Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Once again tumekutana hapa, lengo likiwa ni kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Ninaitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana. Kazi yangu mimi ni kutafuta habari popote zilipo and then nakufikishia wewe mtazamaji wangu wa Kanyasi Digital. Unajua sasa hivi tupo kwenye harakati hizi za usajili. Kila mmoja anajaribu kupata mchezaji ambaye anadhani yeye amekuwa bora kwa namna moja ama nyingine, ama kutazama ni yupi ambaye anaweza kuongeza nguvu katika kikosi chake. Kikosi cha Young Africa na wao wapo kwenye mchakato wa usajili wa wachezaji, lakini sambamba na mchakato ambao wanaendelea nao, wanaendelea na mkakati wa kuhakikisha wale wachezaji wao waliokuwa bora wanaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Nadhani tunakumbuka kwamba Young Africans si tu kwamba wanamaliza mikataba ya wachezaji wake. Yaani unajua kuna ile mikataba ya wachezaji inamalizika alafu una mpango nao. Sasa kwa Young Africans ni story tofauti, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanamaliza mikataba ndani ya kikosi chao, lakini Young Africans bado wanawahitaji hao wachezaji kwa 100%. So wana kazi ya kuhakikisha kwamba kwanza hao wachezaji ambao wamekuwa bora wanaendelea kusalia ndani ya kikosi hiko. Pacome Zouzoua, Duke Abuya, Maxi Mpia na wachezaji wengine wengi. Kuwabakisha wachezaji kwenye kikosi chako haiwezi ikawa ni story nyepesi, ni story ngumu. Maana yake ni unahitaji kuwashawishi na wenyewe washawishike na waelewe programu yako, and then tuanze kuona sasa wakijitoa katika mambo ambayo wewe umewafikishia. Sasa moja kati ya wachezaji ambao kusema la ukweli wamekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans ni pamoja na Khalid Aucho. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema la ukweli wamekuwa na performance nzuri ndani ya kikosi cha Young Africans. Tangu amejiunga ndani ya kikosi cha Young Africans amekuwa na utofauti mkubwa sana. Nilikuwa najaribu kupitia mkataba wake hapa ambao nimeupata. Chuma kimejiunga na Young Africans Agosti 9 mwaka 2021, na by the time anajiunga na kikosi cha Young Africans alikuwa anatokea timu moja inaitwa El Makasa, ambayo hii timu iko kule Egypt kama nitakuwa niko sahihi. Alishapita kwenye timu mbalimbali, yani unajua amecheza timu ya Simba Lugazi, Tusker ya Kenya, Baroka FC, Red Star, amecheza FK Baghdad ya I think ya Sweden, amecheza timu ya Shea Brothers East Africa, ametoka kwenye East Bagal FC, ameenda Shea Brothers, ameenda El Makasa and then akajiunga na kikosi cha Young Africans kwa dau la karibia pound kama 125,000. Akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans amecheza maeneo makubwa mawili. Moja ni kama defense midfielder na nyingine aliwahi kucheza kama box box midfielder. Yeye ni mtu ambaye anapenda kucheza eneo la katikati as defense midfielder. Wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutumia miguu yote miwili. Sasa mwanzoni zilitoka taarifa za kwamba Young Africans wamekubaliana naye ya kwamba watamwongezea mkataba. Hata yeye mwenyewe anathibitisha hilo kwamba Young Africans walizungumza naye kwamba watampa mkataba na yeye yuko tayari kuhakikisha kwamba huo mkataba atakaopewa uendelee ili aje kuwa legendary ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, jinsi ambavyo hatukutarajia hilo jambo linaenda kutokea. Kwa nini? Aucho ambaye sasa hivi ana miaka 31 anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya ugumu wa kupata mkataba. Na si tu ugumu wa kupata mkataba kwamba Young Africans hawataki, ni kwenye terms and conditions. Young Africans wako tayari kumpa huyu mchezaji kandarasi la miaka miwili, I mean mwaka mmoja, ila yeye anataka kandarasi la miaka miwili. Why Young Africans anataka kumpa kandarasi la mwaka mmoja? Kwa sababu ya future. Wamuoni kwamba kwenye hiyo misimu miwili anaweza akaendelea kuwapa ubora huu. Maanake tunazungumzia mpaka mwaka 2027. Mind you, ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 31, anacheza kwenye eneo la katikati mwa uwanja, eneo ambalo una matumizi ya nguvu kupita maelezo. So kuna hiyo ya kwamba Sisi tunahofia kumpa kandarasi la miaka miwili, lakini tuko willing kumpa kandarasi la mwaka mmoja ikiwa na kipengele cha nyongeza mshahara ikiwa huyu mchezaji atakuwa ameonyesha performance nzuri. Na Yanga walitaka wampe sign on fee ya US dollar 40,000. US dollar 40,000 sio hela ndogo. Nilivyotaja kama 40,000 ukadhani hii ya Mama Samia, hasa kweli. Hii ni US dollar ambayo kwa kibongobongo tunazungumzia milioni 104,600,000, na Young Africans walikuwa wako tayari kumpa mshahara wa shilingi milioni 19. Lakini yeye mwenyewe mchezaji anataka nini? Mchezaji amepata dili ya timu ambayo inatokea Vietnam ambayo iko tayari kumpa sign on fee ya dola laki ilikuwa ni dola sign on fee ya dola 450,000. Na no, hiyo ni mshahara kwa ujumla kwa miaka miwili, ambao kwa mwaka miwili, yani hiyo thamani ya huo mkataba ni dola 450,000. Hiyo thamani kwa kibongo ni shilingi ngapi? Ni bilioni 1,176,750,000. Hiyo ndiyo fedha ambayo kijana wetu ambayo hiyo timu kutoka Vietnam iko tayari kumpatia huo mshahara. Kwa Young Africans ilikuwa inabidi apate bilioni 19 kwa mwezi. Nataka nifanye mahesabu mepesi hapa ili tuone kwa miaka miwili hiyo milioni 19 ni sawa sawa na shilingi ngapi? 1 2 3 1 2 3 tunazidisha mara 12. Manake huyu jamaa angebaki ndani ya kikosi cha Young Africans ni kwamba kwa miaka miwili angekusanya kwa mwaka mmoja angekusanya kitita cha milioni 228. Hiyo ndio fedha ambayo angeipokea kama mshahara kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa estimate ya milioni 19 kwa mwezi, kitu ambacho yeye mwenyewe kwa Aucho anaona si kitu ambacho kinamfurahisha. So upo uwezekano wa Aucho kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans na timu ambayo na agency yake ambayo inafahamika kama Advanced Casual Football Academy, wao wako willing kuendelea kufanya biashara huku wakiangalia ni wapi ambapo huyo mchezaji anaweza kutimkia Mtanzania. Young Africans wataathirika pakubwa akiondoka Aucho kwa sababu huyu ni moja kati ya defensive midfielder ambao wamekamilika 100%. Ukitaka apande anapanda, ukitaka ashuka anashuka. So ni mchezaji ambaye hata mimi mwenyewe ninafurahi kuendelea kumuona ndani ya kikosi cha Young Africans. But here we come, tukianza kuzungumzia swala la maslahi mapana ya mchezaji, hakuna namna ambavyo unavyoweza kukwepa hilo swala. Ninaitwa Almachius Boniface Kanyasi bwana. Shukrani sana kwa kuwa nami. Usisahau kufinya hicho kidude cha subscribe ili tuendelee kupata madude kwa pamoja. Alamsiki.